Wanafunzi zaidi ya milioni 1 wa KCPE, wazazi pamoja na walimu kote nchini wanasubiri kwa hamu na gamu matokeo ya KCPE, kwani huenda matokeo ya mtihani huo huenda yakatangazwa hivi karibuni, kulingana na Waziri wa Elimu Professa George Magoha.
In terms of the marking of primary school exams, I think we are about to complete. Like we gave you, we have targets, and the targets are met. So I will now soon start looking for H1 whenever he is ready, because we have to discuss the results with him. Then we shall release the results to our children. Mine is to start asking the parents to stop drinking. I can see a lot of drinking and merrymaking everywhere. Can children be in front of that process? Because soon you will start saying, oh, there's no money to pay. And I think it's good enough to plan.
Waziri Magoha amesisitiza kuwa kila mwanafunzi atapata haki yake kulingana na jinsi alivyofanya mtihani huo. Aidha, baadhi ya watahiniwa walikumbwa na changamoto si haba, moja ya changamoto hizo ikiwa ni ukosefu wa usalama. Watahiniwa kadhaa kutoka eneo la Kerio Valley hawakupata fursa ya kufanya mtihani wa KCPE kufuatia visa vya mashambulizi eneo hilo. Kufikia sasa watu zaidi ya 10 wamepoteza maisha yao huku wengine wakijeruhiwa na maelfu kulazimika kuhama makwao. Haya yanajiri wakati Waziri wa Elimu Professa George Magoha anasisitiza kuwa hakuna kisa chochote cha udanganyifu kimeripotiwa katika mtihani wa KCSE.
God was on our side yesterday because the said person even picked the index number of the child. So Mungu ni mwema. But otherwise, I think everything is moving on very smoothly. Everybody is alert. As I said yesterday, for the avoidance of doubt, we shall not allow cell phones into examination centers. And we just have one enemy, which is the cell phone, which is easy to deal with. And we have been very clear in terms of the risks and choices that our teachers and the policemen have, just like you and I have.
Semi za Magoha zinajiri wakati mshukiwa wa tuhuma za udanganyifu katika mtihani wa KCSE Oscar Brighton kufikishwa kotini hapo jana baada ya kupatikana na karatasi za mitihani kwenye rununu yake na kufichua nakala za mtihani kwa wanafunzi. Aidha, Oscar aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1, uamuzi ambao unazidi kuibua hisia mseto.
So anybody who dares to breach the red line that we have said, that person is arrested, and this is a dynamic process. The very first one, as you remember, was released yesterday on a bond of 1 million shillings. If I was the judge, I would have not released him because the exam is still going on. But still, I don't think he will be brave enough to go and, the law is like an ass. So we have a sizable number. For the children, we always give them the benefit of doubt.
Isitoshe, kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, Wakenya zaidi ya milioni 3 wanakabiliana na ukame, huku macho yote yakielekezwa kwa Wizara ya Elimu jinsi wizara hiyo itahakikisha kila mtahiniwa wa KCSE amefanya mtihani huo haswa katika kaunti 23 ambazo zimeathirika na ukame.